Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Simu nilikuwa hiyo mama anatoanga 500 kila siku, akikuja kila siku kwa wiki anakuja mara mbili. Akikuja
Sasa unataka kusema siwapangangi squad. Ukumbuki nikiwapanga hadi Machakos.
sasa akinini ananiwachia hata
Mzee, si uongee ukweli nani mzee, tutakosana na wewe vibaya sana. Hebu niambie hizi uniform unavaanga wapi na wapi? Ni wapi penye umeenda ukaiba na hizi uniform?
mimi afande sijawahi vaa uniform. Mi ni mzee.
Hii kazi mlianza lini?
Mi ni mzee na siwezi danganyana.
Hii kazi mlianza lini na huyu?
Huyu nilikwambia si ati kazi tunafanyanga naye, nikuja anakuja ananituma. Unajua yeye ni afande, ni afisa wa serikali. Mimi akikuja ananiambia mahali nimuonyeshe mahali kunauzwa bangi, mahali kunauzwa chang'aa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mzee, unakaa huku? George, uliwahi kuja huku?
Ndio. Hapa sijaingia.
Uliwahi kuja huku?
Bado sijaingia hapa sasa.
Hujawahi kuja hapa?
Bado sijaingia sasa.
Mnafanya kazi hati kama hamjuani?
Tuna connect huko nje. Lakini area najua ni hapa.
Trained officer. You want to recruit other officers huku nje watusumbue?
Amefungua recruitment yake.
Naona. Hii yako unalipisha pesa
Afisa George.
Yes sir.
ngapi, George?
Eh?
Hiyo recruitment yako unalipisha pesa ngapi?
Hawa tu nawatumia.
Kama ni free training. Eh? George?
Yes sir.
Hii.
Hapo iko giza, kwani hakuna stima?
Una tabia mbaya wewe. Hii nyumba ina light? Mbafu nyinyi.
Iko na light.
Makisheni light. Mzee. Umesema hapa ni kwako?
Ndio afande.
Si tunajua.
Na wewe umetulia kama umekaa kwa kitu kwa wenyewe, kaa chini.
Nani amekwambia ukae simama? Lakini. Hebu hata nyinyi hamuoni?
Kabisa.
Oni kwenye ona. Afande ona.
Sawa, ngoja kidogo. Hapa lazima tusaidie.
Pea Deno hizi, pea Deno. Deno.
Yes sir.
Kwa hivyo nyinyi ndio mmejua sasa, nyinyi ndio mmeamua kuwa macriminals wa kukuja kufanya na kuiba vitu vya serikali, si ndio?
Hapana afande, ni huyu
Unaona? Kwa hivyo nani mzee, nataka utuambie kwa sababu gani hiyo, nataka utuelezee mahali pote penye umekuwa ukifanya kama polisi ukiibia watu, tuambie hiyo kazi umefanya kwa muda gani?
afande.
Umefanya kwa muda gani?
Mimi sifanyangi hiyo kazi afande. Ni huyu George ndiye anakujanga ananiambia nimuonyeshe mahali kuna uzango chang'aa. Kazi yangu inakuwa ni kumuonyesha, ananiulizanga shimo gani leo. Sasa mimi nampeleka mahali kunauzwa. Sasa ile kitu anapewa na ananiachia kidogo za macho.
Kabla hujazungumza sana mzee, unaweza tuambia hii kazi yake ni gani?
Yes afande.
Kwa sababu hii ni
Hii ni ya serikali afande.
Na uliipata hapo unaifanyia
na mbona unakana?
Ni huyu aliwacha
nini?
Hii ni ya kazi gani?
hapa, ni huyu aliwacha hapa.
Hii ni ya kazi gani?
Ni huyu aliwacha hapa afande.
Wewe George, unakuja kuacha vitu zetu mpaka kwa watu kama hawa?
Yes sir. Nazitumia ku communicate sir.
Unatumia kwa communication.
Ulikuwa unatumia kwa mketi wapi?
Vitu za serikali unatumia kwa communication kwa magaidi.
Kwa hivyo wewe ndio ulimpatia hii.
Hiyo ni mimi nimempa.
Na wewe unasema aliacha hapa na alikupatia radio kwa ulifanyia kufanya.
Aliacha hapa, mimi hata sijui kuitumia afande. Mimi hata sijui kuitumia.
Angalia ingine ndio hii. Ingine ndio hii hapa.
Mimi hata sijui kuitumia.
Hata viatu za polisi officer umechukua ndio hizo uko nazo.
Inaitwa Jungle Boot. Jungle Boot. Aha. Hii mzee pale amekalia pale.
Mzee hapo amka hapo.
Pale amekalia pale.
Amuka mzee.
Afande. Ni ya huyu.
Hii uniform ulitoa wapi?
Ni ya huyu aliacha hapa.
Sasa nakuuliza ni wewe ndio wewe unatumia kuvaa. Wewe ndio unavaanga hii uniform.
Ni yeye anavaanga, ni yeye anavaanga afande.
Unasema navaa na ninakuanga station.
Nani anavaanga hii?
Ni huyu anavaanga ni yake.
Na si imepatikana kwako, ni wewe unavaa ama ni yeye?
Afande huyu alikuwa amekuja, ni rafiki yangu aliacha hapa.
Nauliza kwa utaratibu. Ulizeni huyu mzee. Apart from hizi vitu zimepatikana hapa tunaziona kwa saa hizi. Nini ingine ameficha? Muulizeni tu kwa utaratibu. Msipige mzee.
Afande, hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine.
Mzee, keti chini.
Hebu kaa chini.
Keti chini.
Afande.
Kaa chini.
Ndio afande.
Nataka nikuulize hivi mzee.
Yes.
Hizi nguo ongea ukweli kwa sababu wewe umeshikwa. Na hii kesi si kesi kidogo venye unafikiria. Nataka utuambie hizi vitu unavaanga ukifanya nini? Nataka utuambie ukweli. Wewe unavaanga hizi uniform hizi za polisi, wewe unavaanga ukitumika kufanya nini?
Afande, hata ukiangalia hizi nguo mimi haiwezi nitosha. Mimi sijawahi vaa nguo ya polisi.
Wewe ndio tumepata nguo ziko kwako, si ni kweli?
Ndio, lakini huyu afande ndiye alikuja, si huyu ni afande mwenzenu. Wewe ndiye alikuja akaacha hapa hivi. Anakujanga saa nyingine anabadilishia hapa. Anabadilisha, alikuja akabadilishia hapa Anabadilisha.
Mzee unaruka? Mzee usiruke. Usiruke juu nakutumanga unaniletea pesa.
Nakuuliza hivi mzee, turudie tena mara nyingine. Wewe hii kazi venye hata tulikuwa pale tukiongea nikasikia ukiongea na yeye kuhusu kazi venye iko, huyu alikuwa anakuitisha pesa, kuna venye huwa anakomboesha hizi vitu, unapea pesa huyu, mnaenda mnaibia watu, unajifanya wewe ni police officer huko, unakuja mnaibia watu ukiwa umevaa hizi uniform. Sasa nataka uniambie ukweli, wewe umefanya hii kazi kwa muda gani kudanganya watu wewe ni police officer?
Afande, hata hiyo pesa alikuwa anakuja anasema ati nipatie, ni mahali mama mwingine anaitanga mama Supu anapimanga, anauzanga nini? Anauzanga chang'aa. Sasa aliendanga wanajua na huyu akamwambia mimi nitaenda nimchukulie kitu yake. Sasa mimi wakati nilienda nikapatiwa afande hiyo pesa yote nikatumia, sikumpatia yake. Sasa hata hiyo ndio alikuwa anakuja kuchukua, si ati ni mimi nilikuwa nimeenda.
Alikuwa anauza chang'aa aje? Unaniambia ati anauza chang'aa alafu pesa hiyo ulikuwa uchukue umpee kwa njia gani?
Ni ile tu anakuja kuchukua za ushuru, yani ile anakujanga
Za ushuru.
Kuna mapombe inapeanwanga na ushuru.
anasema
Yaani wewe
Chang'aa ile.
za macho, yani George nike doani
Deno.
Rĩu wĩra
Huyu mtu
nike we George.
ũthũkire. Wĩra ũthũkire rĩu nĩ ũkĩaria uniform.
ongeeni lugha ya taifa. Ongeeni lugha ya taifa.
Wewe ongea lugha ya taifa afisa.
Hebu elezea kwa sababu hii kitu unavaa.
Sasa hiyo pesa ni ile tu alikuwa ni ile alikuwa nimeambiwa ati niende nikaenda nikamchukulia. Sasa ndio nilikuwa nimemwambia akujie leo. Hata saa ile akinipigia simu nilikuwa hiyo mama anatoanga 500 kila siku akikuja, kila siku kwa wiki anakuja mara mbili. Haikuja.
Sasa unataka kusema siwapangangi squad. Ukumbuki nikiwapanga hadi Machakos.
Sasa akinini ananiwachia hata ka
Mzee, si uongee ukweli nani mzee, tutakosana na wewe vibaya sana. Hebu niambie hizi uniform unavaanga wapi na wapi? Ni wapi penye umeenda ukaiba na hizi uniform?
mimi afande sijawahi vaa uniform. Mi ni mzee.
Hii kazi mlianza lini?
Mi ni mzee na siwezi danganyana.
Hii kazi mlianza lini na huyu?
Huyu nilikwambia si ati kazi tunafanyanga naye, nikuja nakuja ananituma. Unajua yeye ni afande, ni afisa wa serikali. Mimi akikuja ananiambia mahali nimuonyeshe mahali kunauzwa bangi, mahali kunauzwa chang'aa.
Kwa hivyo wewe unakuanga police office unafanya kazi ya kwenda kutafuta nini?
Hapana, si ati ni hapana afande, ni ile tu.
Na kwa nini unaingilia kazi si yako? Wewe unatumwa na officer namna gani kwenda kumwangalia bangi?
Wewe kama mwananchi, wakati umeona ambapo umeona askari anakuambia anakupoteza ufanye kazi naye, kazi ambayo hufai kufanya, ulichukua hatua ya kwenda kushtaki ama kuripoti nearest police station?
Mpaka uko na uniform kwa nyumba ndani unawachua mpaka hizi vitu za serikali.
Mpaka huko na
Afande, shida ya siku hizi inakukubali, unakubali kitu kama hiyo juu akikuja ananiwachia hata kama
Mbona hujakuja kuripoti?
unajua hii makosa inaitwa aje kupatikana na hizi vitu?
ni 200 afande. Siwezi.
In possession of police store which you can be sentenced. You understand?
Afande, nimepatikana kwangu lakini ni ya George.
Ya George in collaboration
Ni ya George.
Inafaa kuwa kwa nyumba kwa mtu kama wewe ama kwa George, ama inafaa kuwa kwako ama kwa George.
kwa George.
Mimi ananiambianga kona mingi, anakujanga saa ingine kama hayuko kazini, anakuja na nguo ya raia, akikuja sasa anavaa hii uniform, anaenda,
Kwa hivyo hiyo Deno, ni kumaanisha wakati huyu jamaa ako off bado ako kazi.
Yes sir.
Si ndio? Wakati uko off bado uko kazi. Iko wapi? Iko wapi pingu? Iko wapi ya juu na pingu iko wapi?
Pingu ni yeye anakuanga nayo afande.
Pingu iko wapi?
Pingu yangu nime retain.
Uko nayo?
Yeah.
Na mbona wakati tulisema usurrender vitu zako, mbona pingu hujaleta?
Zinakuja kwa ofisi. Ni ile
Ama hata
Zinakuja.
nilipata,
Ziko na miguu?
pingu ilikuwa tu bado kwa mpango ya kukodisha hawa majangili.
hapana, ni ile nilipatikana sasa tukakuwa tunafuatilia kesi.
Iko wapi hiyo ya juu?
Nikakuwa sijarudisha.
Ya juu iko wapi? Deno, hebu jaribu kupekua pekua kila mahali.
Mzee, kwani kijana aliendanga wapi?
Pekua pekua kila mahali Deno.
Kijana we, ule kijana wa kazi kwani naye aliendanga wapi
Leo hakuna ingine.
Hebu simama hapo umekaa mzee.
mzee? Ha?
Amuka, stupid.
Leta mkono.
Weka hii mtu pingu haraka haraka. Weka mtu pingu. Oh, ona.
Hizi vitu chukua, karibu nishike na mkono naked.
Ofisa,
Aja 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 aja. Ona, ona, ona. Hiyo unafanga saa ngapi?
Kaa hapa. Kaa hapa.
Ibuka pale, unafanga saa ngapi?
nafikiria tutaziweka tu kwa hii mkoba.
Kaa hapa chini.
Weka hapo, weka hapo. Hizo exhibits zote weka hapo. Bag ni ya nani ama ni ya mtoto wako?
Hii ni nini iko hapa ndani?
Naona ma envelopes sijui ni za nini hizo. Hebu angalia, inaweza kuwa ni barua yake ya kazi. Hiyo envelope weka kule, envelope weka kule. Envelope weka kule. Make sure bag iko empty, ni hizo vitu tumebeba tu peke yake.
Hapa kuna boots. Ofisa DCI.
Yes sir.
Hapa tunataka tushuhudie sisi wote.
Hebu inua hizi boot nyingine, inua. Kuna hizo ni exhibits. Hizo ni tatu. Radio call,
Yeah, red call.
Jago boots, Jago jungle trouser na hii kofia.
Yes.
Weka hapo. Hizo ni vitu nne.
Kofia, kuna jango
Iko wapi pingu? Nauliza iko wapi pingu?
na kuna boots.
Pingu iko wapi?
Tafuta hiyo nini utaweka ndani hiyo.
Afande mimi yako niachie na pingu.
Iko wapi bunduki? Iko wapi bunduki?
Bunduki hapana, sina bunduki.
Naona bunduki.
Anionyeshagi bunduki. Hajai nipatia bunduki.
Iko wapi bunduki? Iko wapi ya juu?
Hii ilikuwa ndani pia hapo.
Ya juu iko wapi?
Huyu jamaa amefungua police station yake hapa eh? Na umerecruit mpaka maofisa George eh?
Uko na maafisa wako? George.
Kweli sawa.
Hii tabia ilianza lini?
Huyu kijana tumekaa naye kama mwaka mmoja.
Ni kijana ama ni mzee huyu?
Ni mzee huyu mzee. Tumekaa naye mwaka kama mwaka.
Kama mwaka mmoja. Na si uko na pesa mingi kwa account sasa hii?
Mzee, si ongea ukweli, wacha kudanganya hapa. Si unajua sasa usipoongea ukweli unajiletea shida.
Si mtu agawe sisi hiyo pesa, unakula pesa peke yako, si ndio?
Si ongea ukweli.
Pesa yako hatutaki. Lakini najua uko nayo mingi. Pesa yako hatutaki.
George, tuambie mahali iko.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? What is this? Ni communication gadget. Ni gadget. Ni ah wa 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 wa.
Ni bangi, hii ni bangi. Hii ni bangi.
We.
Bangi.
Abu, funikia tu hapo mali yake. Hiyo ni weed. Weka hapa. Weka hapa. Weka hapa. Weka hapa.
Mzee, shika mali yako. Hii hata hakuna haja ya kuficha.
Weka hapo. Mwambie aweke,
Yeah, ashike tu DCI. Ashike tu hiyo.
mwambie shike. Niulize. Nikuulize. Mr. George, Mr. Godfrey.
Yes sir.
Hii mzee mmejaribu kuuliza hii mambo ya hii watoto wanapotea potea?
Mzee, hapa kuna kesi inaendelea.
Yes, afande.
Na vile unaona ofisa, huyu ni ofisa. Lakini ofisa saizi mwenye ako hivi yeye tayari.
Mbona nikae hapa? Songa kidogo tukae hapa.
Yeye tumeshika yeye tayari.
Songea mkubwa, mbona unataka
Ndio afande.
Na kuna maneno ambayo inaendelea. Kuna maneno pia tunatafuta watoto, na huyu ni mmoja ambaye amehusika kwa dili ya kufanya nini, ya kukidnap watoto. Na wakati tulikuwa tunamfuatilia, kuna vitu kadhaa zimepatikana upande wake, akapatikana ni msaliti, na tumekuwa tunafuatilia watu ambao anafanya nao kazi. Sasa tulikuwa nataka tujue, wewe unajua mambo ya watoto ambao wanapotea hawa, kwa sababu kuna watoto ambao wanapotea na inasemekana nyinyi mnachukua watoto, mnashika watoto wenyewe, mnaenda mnapatia madamu anaitwa Liz, alafu anaenda wanatoa watoto bone marrow, wanaenda wanatengeneza hii inaitwa ujipawa. Sasa nataka nikuulize, wewe umeuza watoto wangapi kwa hii kazi tangu ulianza?
Hapana afande, mimi hapana, mimi sijui hiyo mambo.
Na kazi yako ya kupatiwa uniform, ulikuwa unapatiwa uniform unaenda kufanya kazi gani?
Ulikuwa unafanyia kazi nini?
Unafanyia kazi gani kwa uniform?
Kazi gani ulikuwa unafanyia uniform?
Hiyo kazi ya uniform nimekwambia afande, mimi sijawahi fanya. Huyu ndiye anakujanga anatoa ile nguo ako nayo ya raia anavaa hizi, tunaenda tunaandama.
Na kwa nini aache kwako? Kwa nini aache kwako?
Juu saa ingine anakujanga akiwa na za raia.
Huyu George ni ndugu yako?
Hiyo ni kumaanisha George hapa alipachukua kama police station ama unajua sielewi. George hapa, hebu kaa hapa George.
George, hebu kaa hapo chini. Kaa hapo.
Kaa hapo na mwenzako. Ilichukua hapa kama police station, si ndio?
George,
Mr. George.
Hapana. Saa hii
Mr.
hapa tuongee ukweli.
George, wewe unajua sheria eh?
kweli saa.
Nataka utuelezee ukiwa na huyu ofisa mwenzako mwenye umerecruit eh?
Afande.
Utuelezee vizuri. Hizi vitu za serikali, hizi vitu zetu ni za kazi gani kwa huyu mtu?
Kwanza hapo.
Jenga, siuelezee vile kunaendanga huko. Kama ni pesa nawaambia mnaendea mnavaa sare.
Mzee, unajua hatutoki hapa kama hujatuambia ukweli.
Elezea vizuri hapa.
Na hatutaki utuchukue sisi kama ni wajinga.
Elezea ukweli.
Usianze kucheza na sisi, unasikia?
Mzee, angalia umri yako na angalia au ni vijana.
Kazi yenye unafanya tuambie ukweli, unasikia? Wewe usione kama sisi tunacheza na wewe.
Ndio afande.
Tuambie ukweli kabisa, hizi uniform ulikuwa unafanyia nini? Wacha kutuficha. Usitufiche. Usione kama hatujui.
Afande si wafichi. Afande si wafichi.
Ndio nakwambia huwezi kaa na uniform hapa na tunasema ati hujui chenye unafanyia.
Mimi hata sikuwa najua iko hapa. Hiyo kofia.
Wewe uko unajua na hapa ni kwako, mpaka uniform iko hapa imewekwa hapa juu ya kiti.
Unajua George ni rafiki yangu anakujanga tu na anaweza.
Waelezee tu ile kitu iko Jenga. Kama iko ukweli waambie tu. Hii kazi sasa imenifikisha mahali hata sasa Kwa mia kabisa.
Nani hatuna muda wa kupoteza na wewe hapa?
Elezea.
Unasikia kile tunasema?
Hatuna muda wa kupoteza.
Nikiachilia hao watu watakutandika, watakunyorosha na bado kazi tu uko nayo mingi.
Hapana, hapana afande, hapana afande.
Tunaenda station sahi. Na kabla tutoke hapa, tunataka total cooperation.
Ndio afande. Yes.
Tuambie hiyo ya juu iko wapi? Tunataka ya juu na tunataka pingu na tunataka bunduki. Bunduki iko wapi? George, umepea huyu pistol ngapi?
Yes sir. Huyu kwa mzee ilikuwa tu kunichukulia hongo. Anavaa ile sare kunitafutia pesa.
George uratida unasitira ukisema hongo hongo hongo. Leo niki yani umeniletea mambo kwa nyumba mpaka kwa nyumba George.
Sina kutumanga huko. Leo sasa kaa kuelewa sasa.
Si ati kuelewa.
Juu hii kazi yangu imeharibika sasa. Hii mambo kama inaendelea
Mzee,
Wewe unasema unatupatianga.
inakuwa tu unaongea ukweli mzee.
apart from hii kazi ambayo huja train, unafanya kazi nyingine gani?
Mimi nafanya kazi ya mjengo ya nini?
Ya mjengo.
Ya mkono.
Kazi.
Bana afande, hii uniform nimesema mimi sijawahi vaa. Mimi ni George akikuja yeye ndiye anavaanga.
Kwanza
Kazi yangu naenda namuonyesha mahali kuna kazi. Anaenda anafanya juu yeye ndiye ako na uniform, akipatiwa ananiachia kitu kidogo tukiwa na kijana mwingine.
kijana, oh, ako wapi kijana mwingine? Uko hujasema ako wapi kijana mwingine? Ako wapi kijana mwingine? Ako wapi?
Wacha ataelezea.
Huyo kijana mnaongelea ako wapi?
Ako wapi?
Kijana anakuanga wapi mzee?
Huyo kijana unaongelea ako wapi?
Tufanye hivi.
Sasa si useme
Tufanye hivi. Huyu kijana tunakuja kwake. Niulize swali rahisi. Hii nyumba ni yako?
Nyumba ni yangu afande.
Hii nyumba ni yako? Wewe ndio unalipanga hii nyumba? Ile TV ni yako?
Ndio afande.
Hiyo ufa ni yako?
Ndio afande.
Hiyo kitu umekalia ni yako?
Ndio.
Kila kitu hapa ni yako? Tuanze na ile TV. Iko wapi receipt yake?
Risiti hii nilipatiwa na
Au kupatiwa risiti, uliza iko wapi? Risiti hiyo ni iko wapi? Ama wewe ndio unachukua hizi vitu unaenda unaibia watu kwa duka.
hapana, sisemi.
Risiti ulifanya nini?
Deno.
Yes sir.
Unasema risiti iko wapi?
Afisa Deno, hebu jaribu kuangalia receipt ya hizo vitu.
Yeye mwenyewe ni kwake, uniambie risiti iko wapi?
Risiti hata mwenyewe tuangalie. Risiti iko wapi?
Mzee, haraka.
Hii TV nilipatiwa wangu na brother yangu wakati alinunua kubwa akanipatia yenye alikuwa anatumia akaniwachia.
Hakuna na alinunua na risiti iko wapi yenye alikupatia ile alinunua? Ah, na hiyo redio ilitoa wapi?
Hiyo ufa.
Sababu hiyo inaonekana wewe ni mwizi.
Redio ni mimi hapana, hapana, mimi si mwizi.
Haya, hiyo redio ulitoa wapi?
Hii redio ni kununua nilinunua.
Alafu iko wapi risiti?
Ni ya zamani, risiti siwezi kumbuka.
Hakuna mambo ya zamani. Si ukinunua kitu unahifadhi vitu zako unaweka pale. Kwani ni ya zamani kuikuwa zamani ina risiti?
Nyumba yangu ilikuwa imechomeka afande, na vitu zote zikachomeka.
Hiyo uongo yako ni kidogo.
Si uongo afande, afande si uongo, si uongo.
Ndio nakuuliza hivi.
Na hii gas. Hiyo gas, cylinder gas.
Ya hiyo ni ya kununua.
Receipt iko wapi? Hatuko hapa kucheka mzee.
Mzee, turahisishie kazi, hatuko hapa na muda wa kufanya, ya kupotezea hapa.
Afande. Unaona maundu maya George udeire.
Sasa hii imekuwa tu ni hivi. Unajenga kazi ikiharibika ndo hivyo, unakubali.
Sasa unaniletea mpaka vitu zangu za nyumba sasa naitisha marisiti, risiti ya gazi nitatoa wapi na ninunuanga sijui miaka.
Sasa kama si unajua vile mnafanyanga nikiwapatia hizi vitu. Hizi vitu si unajua mahali mnatoa.
Unaona kitu inakaa receipt hapo hapa Ofisa Deno?
Hapa sioni afisa. Hapa sioni sir.
Hauna receipt ya vitu zako?
Kuna risiti hapa.
Hiyo nyumba ni aje ni yako kama huna kitu kuonyesha kama hii nyumba ni yako. Kwanza hii nyumba wewe ni landlord. Hii nyumba unalipanga?
Hapana afande.
Iko wapi receipt za kulipa nyumba?
Mi
Wewe mzee, hii ni nini?
Hii ni nini? Hii ni pombe. Hebu kunywa, pea yeye akunywe.
hapana afande. Hapana afande.
Ni nini?
Hiyo ni asali.
Ni asali. Onja.
Hii ni asali, uko sure hii ni asali?
Hii afande si nini?
Iko kwako ama ni mkojo?
Hapana afande.
Onja.
Ama ni hiyo bone marrow unaongelea hapa ndani?
Kunywa. Ama ni wewe hebu angalia.
Afande, afande hata sisi nimekumbuka hii ni nini? Hii ni ile mafuta ya nini ya nini ya kupika nini ya mandazi sijui ni ya nini.
Oh. Unaweza
Ni mama alikuwa amewacha hapa hivi.
Sasa hujui na ni wewe uko nayo. Wewe na nini nyumba inakaa iko na bibi hii anaongelea hapa mama.
Hii nyumba kuna bibi, mzee, hii nyumba kuna bibi.
Anakujanga lakini saa hii ameenda.
Hebu Deno, hebu pita pande ile uangalie nini iko pande ile.
Yes sir.
Nini iko hapa?
Hii ni nini iko hapa ndani? Fanya.
Amesema hiyo ni mafuta ama ni mafuta ya transformer. Nyinyi ndio mnaharibu transformer.
Ni nini iko hapa ndani?
Hapana hapana.
Hizi ni mafuta ya transformer hii.
Hiyo ni nini iko hapa ndani?
Hapana sima.
Hizi mafuta ya transformer hii.
Ni ile ya kupikia ilikuwa imepika.
Hii ni nini takataka iko ndani, hii ni nini?
Ni ile mandazi, ile uchafu ya mandazi afande.
Mnaenda mkinyang'anya watu wakishapika maandazi mnawanyang'anya mafuta.
Hapana, hapana, si ni ile tu akitumia badala ya mwage anatupa.
Hapo hakuna kitu Deno.
Hakuna afisa.
Hakuna kitu.
Kuna saa.
We Godfrey, unatufanya nini na mzee?
Yes. Wewe utapeleka station. Hatutashinda na mtu mwenye anasumbua hapa. Na mtu na mjanja.
Kitu utafanya ndio tusaidie kazi yetu kuwa rahisi. Utatoa hiyo namba ya huyo kijana ambao unasaidiana na yeye na George, tuweze kuongea na yeye, umwambie kuna kazi. Unajua namba yake?
Ndio afande.
Unajua namba yake?
Ndio.
Unajua namba yake, si ndio? Nimeuliza mara ngapi? Unajua namba ya mtu?
Ndio afande. Ndio nimeiandika mahali.
Bupe hiyo jamaa simu yake.
Huyo jamaa simu yake iko wapi?
Simu yake.
Ama msaidie yako DCI apige.
Oh. Aweke namba kwako, mpigie huyo mtu.
Unaweza tuonyeshe.
Unajua namba yake? Chukua namba yake haraka. Chukua namba yake haraka. Chukua.
Afande.
Chukua namba yake haraka.
Simu yangu ofisa imeanza kuzeeka ina hang hang.
Yena.
Inangang. Oh. Mpaka umeandika mahali? Situone kumbavu hii. Weka hapa kwa hii namba, weka hapa haraka haraka. Nani pewa hiyo namba wewe? Simu yangu ina credit. Toa hiyo namba.
Na unajua vile utamuongelesha, usimwambie hapa tuko na askari hapa.
Sawa afande.
Ukimwambia hiyo utajua ujui.
Muite vile unamuitanga. Muite vile unamuitanga mkienda job. Sawa?
Ndio afande.
Na tukose kumpata.
Andika hapo. Ongea naye, nataka tusikie chenye anasema na umwambie vile unajua utapatana naye.
Hello.
Sasa unasema halo na simu bado inaitana.
Hello. Ni aje? Hello. Uko wapi?
Niko busy saa hii.
Ai, busy na saa hii nilikuwa nataka twende ile base tucheki kaa huyo madha atatoboka ka kitu. Nilikuwa nataka twende ile base tuone kama madha atatoboka ka kitu.
Ndio. Amekata? Ama afande una credit?
Sasa
Kama una credit nipe hiyo namba. Kama una credit nipe hiyo namba. Kama una credit afande, hata namba. Eti hapa iko.
Halo.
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 Hey, halo.
Ni nani?
Ah, si nijenga.
Halo.
Nijenga. Halo.
Oh, niambie.
Situkutane base na nakwambia.
Nakusikia.
Halo.
Eh?
Nakwambia tukutane na ukuje umejitayarisha twende. Simu
Kwani ni nia gani? Wewe unakata simu ama ni yeye anakata?
inajikata.
Ngoja iitane.
You have insufficient
Hapana, nimekata.
Aya, utafanya hivi? Hata hiyo namba uweke hapa. Nipe hiyo namba.
Ngoja.
Ama wewe mzee umeambia huyu kijana ushashikwa. Kuna ile sign mnaongea na yeye akisikia sauti fulani anajua umeshikwa.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Eh?
07
Ama George umefundisha hawa watu mpaka kuna communication language eh?
0745.
Hapana sana.
Eh?
Unajua George,
Najua ni mambo yao tu.
Kuna ile communication language ya wahalifu
Ni mambo yao tu huko ya mtaani. Najua atampata tu.
Weka loudspeaker.
jina yake inaleta nani hapa kwa Truecaller?
Weka loudspeaker hapa.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Confirm kama ndio hii. Kabla achukue.
Naam.
Yaani
Si uongee.
Sema halo.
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 Ni aje, umenisikia sasa?
Poa eh.
Sawa, nakwambia ni aje, si tuende ile base tuone kama kutatoboka kitu.
Sawa, si unipate hapa base.
Sawa, na usi uko sawa ki design vitu za kazi.
Kuja tupige shughuli.
Sawa.
Sawa.
Dakika 0.
Sawa.
Sasa hapana.
Ni wapi mnakutananga hapo?
Hapa hivi mfano.
Utafanya hivi, asitoke na pingu.
Sasa hapana.
Akitoka na pingu huyu jamaa ataepa.
Ndio hiyo sasa pale nilikuwa nataka nikwambie. Sababu akitoka na pingu aonekane atajua ameshika.
Asitoke na pingu. Sababu unajua majamaa wanatuona yani sisi ni wajinga, si ndio? Ile kitu mtafanya, toa mtu pingu.
Sababu akionekana naye huko atatoroka.
Sijawahi ona haki ya Mungu. Yaani George, wewe umesahau majukumu ya askari.
Yes sir. Nikwambia hii saa ni kama uchawi tu.
Kutoka nizaliwe haki ya Mungu sijaona mtu anakaa. Bro, unacheza na kazi na watu wanalilia kazi.
Funge nyumba yako usiseme tena ofisa wamekuja wakaiba. Hizo vitu tubebe.
Beba mali yako mzee.
Beba vitu zako, usiseme hapa imeibiwa. Kila kitu hakikisha iko hapo.
Umetoa yeye pingu?
Na nimetoa pili.
Haya.
Acha tutoke na yeye pole pole.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show